السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله بنعمته تتم الصالحات، وبرحمته تضاعف الحسنات، وبفضله تنال الدرجات. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المتصف بجميع الكمالات، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أفضل البريات وسيد الكائنات. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه الأنجم النيرات والتابعين له بإحسان ما دامت الأرض والسماوات. أما بعد، معاشر المؤمنين مشاهدي الكرام، tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa fursa hii kuwa pamoja tena katika Mishkatu Nubuwa kupeana nasaha za kidini. Leo tunazungumza kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala aliposema bismillahir rahmanir rahim wal fajri wa layalin ashr. Aya hizi mbili Mwenyezi Mungu aliapa na alfajiri na akaapa na siku 10. Ni alfajiri gani hii na ni zipi siku 10 hizi ameapa nazo Allah subhanahu wa ta'ala, na makusudi ya kiapo ni nini? Dhahaba jumhur almufassirin ila anna hadhihi allayali hiya ashru dhilhijja. Wanazuoni wamekubaliana wengi wao wafasiri wa Qur'an kwamba makusudio ya kiapo hiki wa layali ashrin, hizi siku 10 ni siku za mfungo tatu. Al-ashru al-awailu min dhilhijja, yale masiku ya mwanzo ya mfungo tatu. Allah subhanahu wa ta'ala mbona ameapa na masiku haya 10 ya mfungo tatu? Al-Imam An-Naisaburi anasema kiapo hiki ameapa Allah subhanahu wa ta'ala kina siri yake. Lengo la Allah subhanahu wa ta'ala kuapa na siku 10 kuna sababu. Anasema An-Naisaburi, idha aqsama Allah ta'ala bi shay'in dalla hadha ala 'idhami makanatihi wa fadlihi. Allah subhanahu wa ta'ala anapoapa na kitu chochote, basi ni dalili ya utukufu wa kitu kile, awe ni mwanadamu, iwe ni bahari, iwe ni mti, iwe ni jabali, iwe ni nyota mathalan, basi chochote, kwa sababu al-adhimu la yuqsimu illa bil-azim, aliye mtukufu hawezi kuapa ila na kile anachoapa nacho kinakuwa ni kikubwa na kitukufu. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameapa na layali al-ashri. Ni siri gani iliyopo katika layali al-ashri? Moja katika sababu au siri ni kwamba hizi siku 10 hiya al-ayamu al-ma'lumat allati shara'a Allahu fiha dhikrahu. Hizi ni siku ambazo zimeitwa ma'lumat ndani ya Qur'ani, aliziweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atajwe jina lake na watu watafute fadhila ambazo zimo katika haya masiku. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika surati Al-Hajj anasema wayadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumatin ala ma razaqahum min bahimati al-an'am, wanatakiwa waumini wamtaje Mwenyezi Mungu katika masiku maalum, ayami al-ma'lumat. Ulama wakafasiri ayami al-ma'lumat hiya al-ashru min Dhul-Hijja, ni haya masiku 10 ya fungo tatu. Katika aya ya 203 surati al-Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala aliziita ayyam ma'dudat aliposema wadhkuru llaha fi ayyamil ma'dudati, mtajeni Mwenyezi Mungu katika yale masiku ambayo yana idadi.
Yani siku za kuhesabu. Na ulama wakasema ayami almadudat ni siku 10 za mfungo tatu. Kwa hivyo hizi ni siku ambazo zina utukufu mkubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Al-Imam Ibn al-Hajar, Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ameeleza sababu kwa nini hizi siku zimepata utukufu mkubwa. Asema kwa sababu katika haya masiku 10 fiha ijtimau ummahati al-ibadat, kumekusanyika ndani ibada kubwa kubwa zote ambazo ndio msingi za ibada. Asema Ibn Hajar Al-Asqalani katika haya masiku 10 fiha as-salatu was-siyamu was-sadaqatu wal-hajju wala yataatta dhalika fi ghairihi. Kuna sala ndani ya masiku haya 10, Muislamu anasali kawaida zile sala tano, alafu ndani kuna siyam, kuna ibada ya kufunga ndani yake, alafu vile vile kuna ibada ya sadaqa tunapochinja siku zile, alafu kuna hija ambayo ni nguzo kubwa katika nguzo tano za Uislamu. Na anasema haya yote hayawezi patikana pamoja, ipatikane sala, ipatikane saumu, ipatikane sadaka, ipatikane haji, ila katika haya masiku tu ambayo yako ya ashri Dhulhijja. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah aliulizwa baina ya ashru al-awakhir min Ramadan wal ashru al-awail min Dhulhijja ayuhuma afdalu, kumi la mwisho la Ramadhan na kumi la mwanzo la mfungo tatu, lipi kumi bora? Jawabu la Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah anasema kumi la mwisho la Ramadhani, kwa kuwa huwa utukufu wake ni ule usiku ya kila siku, basi ni bora katika mwezi wa Ramadhan kwa sababu fiha Lailatul Qadri, kule kuna Lailatul Qadri. Na kumi la mwanzo la mwezi wa mfungo tatu huwa ni mchana, yani ule ubora wake. Kwa hivyo ubora wake ni kwa sababu fiha yauma Arafa, kuna siku ya Arafa katika hili kumi la mfungo tatu. Kwa hivyo mfungo tatu ni bora kwa sababu ya mchana wa Arafa, na kumi la mwisho la Ramadhani mwisho ni bora kwa sababu ya usiku wa Lailatul Qadri. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kuzungumza ubora wa masiku haya. Alipozungumza katika hadithi anasema afdalu ayami dunya al-ashru bidhilhijja, masiku ambayo ni bora katika dunia hii ni siku 10 za mfungo tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumza haya akaulizwa na masahaba, wala mithluhunna fi sabilillah, hata katika jihad ya Rasulullah haiwezi kuwa ni bora kushinda haya masiku. Mtume sallallahu alaihi wasallam jawabu lake anasema wala mithluhunna fi ljihad fi sabilillah, hata kuwe na jihad haitakuwa bora zaidi ya masiku haya, illa rajulun afara wajhahu biturab, isipokuwa mtu ambaye aliwahi uso wake, yani amemwaga damu yake, amegaagaa chini katika ile damu na mali yake, hakuna kilichorudi. Kwa hivyo haya ni masiku bora sana kwa mu'min, mpaka Mwenyezi Mungu ameapa na haya masiku. Na ambalo latakiwa zaidi katika haya masiku, ulama wanasema yani alazmu aljadu ala ightinami fi hadhihi alayam, ni kuweka azma ya nguvu kuweza kuyatumia vyema haya masiku. Tushajua kwamba haya ni masiku bora na hii ni zawadi unapojaliwa kuyakuta wewe uko hai na ni mzima, na tumebaki na siku za kuhesabu, siku tatu pengine tutakuwa tumo ndani ya mwezi wa Dhulhijja. Kwa hiyo Muislamu tunamhusia ajiandae kwamba haya masiku yanayokuja ni masiku bora, ajitenge mbali na maasia na akithirishe na bidii ya ibada ambazo atazifanya. Katika kikao ambacho tutakuwa nacho kinachokuja insha Allah, tutaeleza ni mambo gani na ibada gani zilizopendekezwa zaidi ambazo Muislamu atakana azifanye ndani ya masiku 10.
Ili apate fadhila ya masiku haya. Wa ila liqa'in akhar, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.